Mawe.
Na atakaye kuambia usisikie la kuambiwa naye pia usimsikilize. Karibu sana kwenye boxing. Leo tunazungumza mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya ngumi, ya ndondi, masumbwi, mawe. Leo nipo na mkali, nipo na mnyama wa boxing ambaye anakubalika kila sehemu. Unajua anaitwa nani huyu? Huyu anaitwa Thony Rashid. Inakuwaje mzee?
Bwana, kama kawaida.
Kama kawa.
Safi tu.
Mbona umepoa sana? Unajua hivi mambo ya lazima wewe unaamsha ujue.
Unajua mimi siku zote nipo cool, yani mtu wa kutulia sana.
Kuna watu wanasikia jina la Thony Rashid, Thony Rashid na anatafuta tafuta kwenye mitandao lakini bado hajajua Thony Rashid vizuri ni nani. Leo nimekupata sasa. Sasa waambie hapo Thony Rashid ni mtu gani?
Thony Rashid ni bondia kutoka Tanzania na ni bingwa wa Afrika.
Au vipi?
Yeah.
Thony Rashid mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye listi yako sasa hivi ukifunua hivi karatasi, unaona kweli nina listi kubwa sana ya mapambano ambayo nishapigana. Mpaka sasa hivi unao mapambano mangapi ambayo umepigana?
Mpaka sasa hivi na mapambano 14 ambayo nimepigana. Yeah, nimeshinda mapambano 11, nimedraw mapambano mawili, nimepoteza pambano moja.
Au vipi?
Yeah.
Leo kuna tukio kubwa sana ambalo limefanyika la kusaini mkataba. Vipi? Umesaini tayari?
Yeah, nisha saini na nishajipanga vya kutosha kwa sababu siku zote bingwa huaga halali. Bingwa siku zote anafanya mazoezi siku zote, ila boxer huaga anafanya mazoezi baada ya kusaini. Ila mimi mazoezi nafanya siku zote kwa sababu ni bingwa.
Boxer anafanya mazoezi?
Anafanya mazoezi baada ya kusaini mechi ndio boxer anafanya mazoezi, lakini bingwa kila siku yani anafanya mazoezi.
Kwa hapa unawasema kwamba kuna maboxers ambao wamesaini na ndo wanaenda kuanza mazoezi.
Yeah, pia wapo watu kama ambao wamesaini ndio wanaenda kuanza mazoezi.
Ila sio kwa Thony.
Sio kwa Thony. Thony ni bingwa, kwa hiyo kila siku ana train.
Nakubali. Nakubali. Thony bwana, uliwahi kushiriki mpambano mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 5, ulipigana na Haidari. Na mbaya zaidi ukamwonyesha kwa mimi ni mwanaume. Ule mpambano ulikuwa umejiandaaje? Maandalizi yake yalikuwaje?
Maandalizi yalikuwa ni tough sana kwa sababu siku zote unapocheza na bondia hutakiwi umdharau bondia, kwa sababu bondia naye pia anajiandaa. Kwa hiyo naye inabidi ujiandae vya kutosha, umeona, na kikubwa unakuwa una nia, unataka ubingwa, umeona, hamna ambaye anapenda kulose, umeona. Kwa hiyo maandalizi yanatakiwa kutosha, nijiandaa vya kutosha, that's why nikadeserve kuchukua ubingwa.
Bondia mfupi bwana afanye vizuri kwenye mpambano wake. Hili swala lipoje?
Hapana, inategemeana. Wapo mabondia wazuri wafupi wanafanya vizuri. Kuna bondia kama Hamidu Kwata ni bondia mfupi, umeona, lakini ni mtu ambaye ana force, anaingia ndani, umeona. Na kuna michezo unavyocheza na bondia mfupi, kuna jinsi unavyotrain kucheza na bondia mfupi, na unavyocheza na bondia mrefu una train jinsi ya kucheza na bondia mrefu.
Kuna sehemu nimepita bwana nikasikia wanasema Thony Rashid yule, yule maneno tu, yule muoga yule jamaa, ikitokea ameshinda basi kabahatisha. Huyu mtu tunamwambiaje?
Hapana, Thony Rashid ni bondia mkali sana, nafikiri na wenyewe wanaelewa, umeona. Mpaka nimeenda kuchukua ubingwa South sio kitu cha kitoto nafikiri. Yaani nimeenda kwenye nchi ya watu afu nikampiga bondia wao kule nikachukua ubingwa.
Afu ulienda Afrika Kusini bwana. Hii kwako kwenye nafsi yako ilikuwa inakwambia nini kwamba hapa sasa naenda kwenye nchi za watu?
Yeah, nilipata sana furaha kwa kuchukua ubingwa kule South Africa, na ilikuwa ni kitu moja yani kikubwa sana kwangu kwa sababu nilikuwa ni malengo yangu kwenda kucheza international fight. Kwa hiyo ilikuwa ni international fight yangu ya kwanza na Mungu alisaidia nikashinda, na sio hapo tu, natarajia yani niendelee kwenda mbali zaidi, na ikiwezekana siku hata siku tuchukue mkanda mkubwa sana duniani hapa, ikiwezekana WBC, WBO, IBA, mkanda kama hiyo.
Tuambie hao. Mchezaji wa ngumi, bondia mwenyewe ambaye ana balaa lake, anatakiwa awe kwenye muonekano gani?
Bondia siku zote inabidi ujitunze pia, uonekane katika muonekano mzuri, unatakiwa smart. Bondia sio kusema kwamba eti ni mtu labda mchafu kibaka au vipi. Hapana, bondia anaweza nikasema ni gentleman. So inatakiwa yani uwe smart.
Bisho bisho hivi.
Inategemeana bisho kwani ni mtu gani? Smart inatakiwa smart.
Kuna bisho na smart, sio?
Yeah, kuna ubisho na smart.
Mimi akili yangu inaniambia kwamba bondia nitakuta na mwili huo amevimba, ukimwangalia huyu kweli bondia. Lakini wengine wanakuta vimwili vidogo.
Hamna. Sasa ukitaka kusema kana kwamba bondia anatakiwa avimbe, hapo unakuwa sio tena kwenye bondia, inakuwa ni bodybuilding. Lakini bondia unatakiwa kuona kawaida tu, umeona. Lakini pia kuna inategemeana na uzito ambao unachezea. Pia kuna mabondia ambao wanakuwa na mwili mkubwa kama wakina Anthony Joshua, umeona, ni mabondia ambao ni wana mwili mikubwa. Akina Mike Tyson walikuwa na miili mikubwa, umeona. Lakini inategemeana na uzito pia ambao unacheza, ndio hivyo.
Maandalizi yako yapoje?
Maandalizi yangu kama nilivyokuambia awali, kana kwamba champion ama bingwa siku zote waga halali, anafanya mazoezi kila siku. Nisha train vya kutosha sana. Kwa hiyo
Hivi unacheza mpambano wa uzito gani?
Kilogramu 55.
55.
Ya super bantamweight.
Alafu kuhusu uzito, hivi kila bondia anapangiwa uzito wake kutokana na uzito alionao wa mwili au inakuwaje?
Ya, inategemeana na pia unaweza ukapanda weight, unaweza ukashuka weight. Unaweza ukapanda weight ukamfuata mtu kwenda kilo za juu, au unaweza ukashusha weight kushuka chini kwenda kilo za chini.
Ndio sasa imetokea pap pap pap, uzito umeshuka na ndo siku hiyo hiyo ya mpambano tunafanyaje?
Hapo inatakiwa sasa uongeze weight kwa sababu siku ya kupima, siku ya uzito, lazima uzito uwiane, lazima ufanane uzito. Kwa hiyo kama ni ubingwa lazima ule pale uongeze weight. Aidha kama umezidi inabidi upunguze weight. Ya, kwa hiyo inakuwa hivyo.
Bana, siku hiyo watakuwepo mabondia wengi sana. Jicho lako linapiga kwa bondia gani ukimwangalia unasema ah, huyu lazima anitoe. Roho inadunda.
Mimi hakuna bondia wa kunitoa. Yaani, ya, siku zote naamini kwenye kushinda, siamini kwenye kushindwa.
Hamna. Tanzania nzima.
Ndio maana niko pale namba 1.
Na wanajua hatari yako.
Ya, wanaelewa nafikiri hilo swali.
Tony Rashid bwana, wewe huwezi kukosa mke.
Bado sijaoa, sina mke. Ya.
Kwenye mahusiano upo lakini.
Ya, kwa nini nisiwepo kwenye mahusiano? I'm a gentleman, man.
Tony Rashid anakwambia yeye ni gentleman, kwa hiyo lazima awepo kwenye mahusiano. Kwa hiyo sasa hapa ambaye sio gentleman hawezi kuwepo kwenye mahusiano. Au kuna baadhi ya vitu hapa katikati hajavizingatia.
Inaweza ikawa kuna baadhi ya vitu mtu alikuwa hajavizingatia.
Watu wanasema mabondia ni wauni bwana.
Mabondia sio wauni, ndio maana nikwambia bondia ni mtu mmoja mstaarabu. Umeona? Bondia pia ni mtu mmoja smart. Ya, bondia sio muuni. Lakini kuna baadhi tu ya watu wanaweza kufikiria bondia labda au labda mchezo mtu ukiwa boxer unakopoa nini muuni, mwizi. Sio kama hivyo. Boxer ni michezo kama michezo mingine, ni boxer ni smart, boxer ni michezo mzuri pia ambao unaweza kukuletea faida katika maisha.
Boxer ni mchezo mzuri kama michezo mingine, kama unavyoona sports, kama unavyoona golf. Sio kesi, ni maneno yake Tony Rashid. Sasa tumalizie na kitu fulani hivi. Tony Rashid ashawahi kufanya kitu alafu jamii ikakichukulia ni kutokana na kazi zake za ngumi anazozifanyaga ndo zimempelekea afanye hichi kitu.
Hicho kitu sasa sijajua ilikuwa ni kitu kibaya au kitu kizuri.
Kitu kibaya ambacho umekifanya kwenye jamii ikasema ah, yule muuni, yule si mcheza ngumi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu sijafanya kitu kibaya ambacho labda nikapata tetesi labda watu wakasema da kwa sababu ule bondia ndio maana. Hapana, sijafanikiwa kufanya kitu kama hicho. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Mabondia wengi sio waongeaji ongeaji alafu.
Inategemeana, kuna wengine wanaongea, kuna wengine hawaongei.
Na ambao waongee ndo wana hatari.
Siwezi nikasema sasa hapo ni 50-50. Yeah.
Da. Jamaa nakwambia watu ambao wanapiga piga porojo sana ndo watu ambao mara nyingi wanaambulia sifuri, ni maneno yake. Kuna watu wengi sana wanakufuatilia na sasa hivi wanakuangalia kwenye Medani TV hapo. Waahidi mambo yatakayokuwepo.
Mimi nachopenda kuahidi mashabiki zangu ni mambo mazuri. Kama awali na mwendelezo ni ule ule, tarehe 31 mwezi wa 7 tutakipiga hapa ndani ya 361 na bondia moja inaitwa Tinash. Tutakuwa na tetea ubingwa wangu wa ABU.
Tinashi.
Kwa hiyo naomba mje mnipe support kama Watanzania wote mfike. Umeona, mje mnipe support, mje mtoe support katika boxing. Kwa hiyo na mashabiki wangu popote walipo wote ambao wanajua Tony Rashid aka Bad Bell AK47 na kuwepo na kiwasha, naomba mfike yani kwa wingi mje kunisupport na nawapenda sana.
Hivi Tony Rashid, una mashabiki zako ambao hao unajua kabisa hawa ni wa kwangu. Alafu kuna mashabiki ambao unajua watakuja kwenye tukio. Ni aina mbili za mashabiki. Watakuwepo mashabiki wa aina gani kwanza?
Ambao tuko wote kwa pamoja kipindi chochote kile pale, ninachotu kuomba ni support kwa Watanzania, mashabiki wangu wa ngumi, wapenzi wa boxing Tanzania, wapenzi wa masumbwi wajitokeze kwa wingi sana kuja kuangalia Tony Rashid anafanya nini.
Mjitokeze kuja kuangalia Tony Rashid anafanya nini. Mabondia wanawekeana nani bana, figisu figisu, wanarogana.
Siamini kwenye uchawi.
Wanarogana
Siamini kwenye uchawi. Naamini Mwenyezi Mungu.
lakini wanarogana.
Ndio maana sijajua.
Tony Rashid anakwambia yeye haamini kwenye uchawi na hajajua. Mtazamaji wa Medani TV, asante sana kwa kuwa nami. Hautakiwi kukosa kwa sababu yatakuwepo mambo mengi sana, watakuwepo mabondia wakubwa, watafanya makubwa pia. Kwa hiyo jukumu lako ni kuhakikisha unajisogeza, moto utawaka. Mimi naitwa Florian Rutahiwa.